Reference number 21 of 2025.
Subiri.
Reference number 21 of 2025.
Yes.
And the parties are Honorable Justice Retired Willy Munyoki Mutunga.
This is the forum.
Eh?
Hiyo ni nini? Parties.
Yes, these are the parties.
Yes.
Honorable Justice Retired Willy Munyoki Mutunga, Honorable Martha Wangari Karua, Gloria Kimani,
Martha.
Martha Karua, Martha Wangari Karua,
Yes.
Gloria Kimani,
Yes.
Lynn Ngugi.
Spelling.
Lynn is Lynn, Lynn Ngugi, Hussein Khalid, Hanifa Adan,
Hanifa.
Hanifa Adan,
Yes.
East African Law Society, and Pan-African Lawyers Union. Those are applicants.
Pan African.
Pan-African Lawyers Union, PALU.
Pan African.
Pan-African Lawyers Union.
Yes.
Those are the applicants, and the respondent is the Attorney General of the United Republic of Tanzania. It was filed in court on 10th June of 2025. 10th June 2025.
Yes.
So, and as I have said, hii kesi mheshimiwa inahusu, hii kesi iliyofunguliwa Mahakama ya Afrika Mashariki inahusu mambo yanayohusiana na kesi hii. Chief Justice Willy Mutunga na hao wenzake walizuiliwa airport, wakawekwa detention, alafu wakafukuzwa, wakati mkataba wa Afrika Mashariki unasema ni raia wa Afrika Mashariki wana haki ya kuingia na kutoka na kuja mahakamani na kuangalia kinachoendelea. Kwa tumepelekwa mahakamani, Mahakama ya Afrika Mashariki, tumepelekwa Umoja wa Mataifa, Baraza la Haki za Binadamu, tumepelekwa kwenye ofisi ya Kamishna Mkuu wa Haki za Binadamu Geneva. Nilisema mheshimiwa, kwa sababu ya kesi hii, watu waliotaka kuja mahakamani kuja kushuhudia kinachoendelea kama inavyosema sheria, they were beaten up, they were brutalized. Raia wa Uganda na Kenya waliokuja hapa, they were abducted, tortured kwa sababu ya kesi hii.
Bado tuna state hicho kitu. Yaani sijui kama mheshimiwa utaturuhusu sasa tumkrosi kwenye area hiyo anayoisema atuthibitishie.
Utajibu hoja zangu, huwezi ukanikosa.
Mheshimiwa, mimi siwezi kujibu zaidi, labda ni mkrosi athibitishe.
Ngoja.
Ndio. Yaani mheshimiwa, hicho anachokileta ni tuhuma.
Subiri.
Ndio.
Mshtakiwa, kwenye submission zako kwa hichi ambacho unakitoa sasa, unaweza pia kutoa proof kama anavyosema mshtakiwa.
Ndio, ndio. Mheshimiwa, I'm making a submission. I'm not giving evidence. They should be clear.
Aya, subiri.
I'm not giving evidence.
Subiri.
Kama tutafika kwenye evidence, si wanataka kwenda High Court?
Mheshimiwa, that is not a submission.
Tutakuja kwenye evidence. This is a
Unasemaje?
Mheshimiwa, submission ni facts na sheria.
submission.
Hiyo ndio submission and not allegation. Ni sheria mheshimiwa.
Ngoja kwanza.
Submission ni facts Na law inasema nini?
Yeah.
Sasa wakili msomi anatuletea allegation au anasema ni submission, tumekupa ile kwenye kesi mtuhumiwa, lakini unachota uwakili ili kuifanya mahakama sasa ikuone ni mtu gani anayasema haya.
Mtuhumiwa wa uhaini, mtuhumiwa wa uhaini, yes, mtuhumiwa,
Is not a lay person. Is not. Ni wakili anasema anafanya submission, wale anasajili tuhuma. Ndio sasa nasema who alleged must prove. Yeah, is it proper for this court to put him under kuweza kuthibitisha? Hilo ndio ulikuwa mheshimiwa, objection lazima ile kwenye sheria. Sisi tumeomba adjournment, yanakuja mambo ya watu walipigwa brutally.
exceptional circumstances.
Hakuna exception kwenye hilo mheshimiwa, submission twende.
Aya, sawa, kaa.
Mheshimiwa, yes,
Subiri sasa. Yeah. Nafikiri umeelewa concern za wakili wa serikali.
naielewa hawataki haya yasikike.
Kwa hiyo, make
Yes.
your submission according to the law, si ndio? Kama sheria inavyosema.
Yes.
Endelea.
Asante mheshimiwa, nilichokuwa nazungumzia exceptional circumstances. Exceptional circumstances. What are these exceptional circumstances ambazo mahakama kuu ilisema uziangalie ukiambiwa dismiss and acquit? Ndicho anachofanya, atajibu.
Endelea.
Tutabishana hapa, muda unakwenda, wakati nahitaji bado ninakwenda, bado nakwenda.
Endelea.
Kwa hiyo mheshimiwa, given all this, yote haya ambayo yametokea na yanayotokea, taifa linachafuliwa kwa sababu ya haya. It is your duty and it is within your power, your inherent powers, to put an end to this by refusing an adjournment. Mheshimiwa,
Yes.
sijamsikia wakili mkuu wa serikali akisema kwamba amekuonyesha wewe nakala ya hiyo application wanayosema wameifungua Mahakama Kuu. Sijamsikia akisema kwamba mheshimiwa, nakala hii hapa. Na of course kama kawaida yao hawajanipa mimi nakala vile vile, kwa sababu wanataka kuficha ushahidi ili walete mashahidi kwenye kiboksi kile ambao wewe hutawaona, mimi sitawaona, dunia haitawaona. Na amesema wana application ya kuficha mashahidi, kuficha mashahidi ili mtu ahukumiwe kwa uhaini na adhabu yake is to suffer death, ili mtuhumiwa ahukumiwe kifo kwa kunyongwa kwa ushahidi usioonekana. Ndicho wanachoombea adjournment, ndicho wanachoombea adjournment. Ule msemo justice must not only be done but must also be seen to be done. Hawa wanasheria wa serikali hawajawahi kuusikia, wanataka wafiche mashahidi. Hawajakuletea application, hawajaniletea mimi. Who knows?